Miongoni mwa vitu ambavyo hata kwako bila shaka niliviona, ile trending ya yule mwamuzi ambaye ameshika kadi nyekundu, mpira unapigwa kipenga cha mwisho tu, kadi nyekundu mkononi, alafu naona kuna maafisa wengine wakaja wakapiga, walivyoona kadi wakapiga denge wakakaa pembeni na walinzi pia. Lile tukio chanzo ilikuwa ni nini? Maana wengi tumeiona tu ile asilimia kubwa, tunajua tu labda kuna ile kadi nyekundu aliyotoa pengine ndio imesababisha yale mengine yote, lakini kiuhalisia wake na tabia zake yule mwamuzi.
Issa Sy ni miongoni mwa waamuzi bora barani Afrika kwa hivi sasa na anatokea pale Senegal. Ukitaja waamuzi 10 bora barani Afrika huwezi ukaacha kumtaja Issa Sy, lakini kitu kile alichokifanya kwa wengine wanaweza kaona ni sawa wakampongeza whatever, na ni mbinu yake ya kujihami pia, lakini kwangu bahati mbaya watu wengi watanasibisha kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ahly, lakini nafikiri ilitokana zaidi na yeye kujua kwamba kuna maeneo mengi ambayo yangeibua maswali baada ya dakika 90, kwa sababu kama mwamuzi unafanya makosa alafu watu wakabaini kwamba kuna sehemu wanaweza kulalamikia, ni lazima utatafuta namna ya kujihami, na kwa njia ya kujihami ilikuwa ni kushika kadi nyekundu, kwamba yoyote atakayemfuata atamuonesha kadi nyekundu. Lakini ni ubabe ndio unaweza ukasema hivyo, kwa sababu hata kama hakuna au huruhusu negotiation, lakini nadhani kuchomoa kadi nyekundu ilikuwa too harsh. Yeah, too harsh.
Sasa
Na alijua kama Ahly watalalamikia baadhi ya matukio, alijua kwa sababu dakika ya 45 kwenda mapumziko, zile dakika za fidia, kuna tukio lilitokea ambapo lilikuwa la wazi kabisa. Ashraf Bencharki alivutwa kwenye penalty box akiwa kwenye faida ya umiliki wa mpira, na aheri labda angefutwa jezi, unaweza kusema labda alikuwa na room ya kimbia, mtu kaja kamshika tumboni. Nini ambacho kilikuwa kinafuata? Maana umemzuia kucheza. Kuna tukio pia la Mahmoud Trezeguet kuchezewa madhambi nje kidogo ya 18, mwamuzi akapeta, lakini ilikuwa ni dhahiri pia. Lakini kuna tukio pia la Zizo kuvutwa mkono na Mohamed Amin Tougai ambayo ilikuwa ni promising attack kwa sababu alikuwa ameshabaki na watu wawili, lakini mwamuzi hakujishughulisha hata kutoa kadi na alivutwa kutokea nyuma. Sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo watu wanavyoenda ku question, nafikiri vinaweza vikawa vinatengeneza clarity fulani, lakini si kila mwamuzi ana entertain kuulizwa. Kwa hiyo na yeye aliingia kwenye huo mkumbo, ila kwangu ilikuwa ni si kitu cha, sikuona sababu na mantiki ya kufanya vile.
Al Ahly wanaweza kufanya ambacho wamekiweka mtandaoni kwamba wanaweza wakakifanya cha kwamba rufaa yao isiposikilizwa na CAF juu ya kuingiza mashabiki, wanaweza kuingiza mashabiki mechi yao ya marudiano Jumamosi.
Wala sitashangaa. Ahly ni timu fulani ambayo sio vibaya nikisema ni timu ya Kiswahili, sio vibaya nikisema hivyo. Ahly wananongwa na wanaijua nongwa. Kwa hiyo CAF wenyewe pia wanajua. Unajua kwenye ramani ya mpira wa Afrika unaweza ukafanya vitu vingi, lakini kija kesi yoyote ya Ahly hata kuiamua tu huwa inakuwa ni mtiti. Kwa hiyo CAF kama kweli watapuuza hicho walichokisema na Ahly wakaamua kusimamia msimamo wao, sitashangaa wakifanya hivyo. Unakumbuka msimu uliopita?
Huoni bani kwao?
Yaani hata ikija ban haiwezi kuwa ban ambayo itawaathiri wao kwenye mpira wao. Yaani ni labda hiyo ban ya mashabiki iongezeke, kwa sababu wale ambao wakifanya kitu chochote cha utovu wa nidhamu wataongezewa adhabu ya mechi moja zaidi. Kwa hiyo hawawezi kuogopa kuriski hivyo kwa kiwango hicho. Lakini
Ukisema hivyo Upete, unataka kuniambia kwamba makamisa na wasimamizi wote wa mchezo wanaweza kuruhusu mechi ichezwe ya marudiano ikiwa kuna mashabiki uwanjani kinyume na utaratibu? Si maana yake ni kwamba Al Ahly mechi atanyang'anywa alama hiyo?
Kunyang'anywa alama hapana, kwa sababu hiyo ni adhabu ya fine. Ilishawahi kutokea, kuna mechi nafikiri ilikuwa ni Simba kama sikosei. Kuna mechi hapa Simba alipigwa bana asicheze na mashabiki. Ikaja ikasemekana kwamba wale watu waliingia uwanjani, kuna wengine ambao waliingia ambao sio waandishi wala sio maafisa usalama, sijui unanifahamu, lakini haikutokea kutenguliwa. Yaani kunyang'anywa matokeo ni pointi ngumu zaidi na ni pointi ya mwisho. Yaani leo Ahly anyang'anywa ushindi eti kisa kaingiza mashabiki? Ah we, sioni hiyo kitu. Hata CAF wenyewe wanajua athari yake hiyo. Ujue ofisi zao zipo karibu sana pale, watu hawashindwi kutoka pale wakasogea kwenda kuuliza pale pale. Yaani itakuwa ni kesi ngumu sana kwa CAF.